Tunategemea kwamba ujenzi utakuwa ni mkombozi mkubwa sana kwetu kwa maana ya gharama, pia na kwa habari ya muda itatusaidia sana na hivyo kutoa huduma nzuri kwa wateja wetu. Hii maabara nategemea kwamba itakuwa na viwango vya kimataifa ili kwamba uchambuzi utakaofanyika hapa usiwe na wasiwasi, uweze kutumika, matokeo yaweze kufaa duniani kote, kwa maana utakuwa na hiyo ithibati.
Leo kukamilika kwa mradi kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wa mamlaka, ikiwemo tatizo la umiliki wa ardhi kama nilivyotangulia kusema, lakini pia kulikuwa na kuchelewa kwa taarifa ya kijiolojia ya eneo na kuchelewa kwa vifaa vya ujenzi hususan mchanga na kokoto ambazo lilitokana na mashimo kujaa maji na barabara kuharibika wakati wa mvua. Changamoto nyingine ni uwezekano wa kuongezeka kwa gharama za ujenzi kutokana na muda wa utekelezaji wa mradi kuongezeka na bei za vifaa kupanda.
Tunategemea kupitia maabara hii tuwe tuna wataalamu wa kutosha wenye ujuzi na uelewa mkubwa ambao watasaidia kupunguza muda wa wateja wetu katika kupata majibu. Lengo la serikali ni kuhakikisha ya kwamba tunawapunguzia mzigo wale wadau wa mbolea, lakini vile vile na wahusika wote ambao wanahusika na masuala ya mbolea, badala ya kukaa muda mrefu kusubiri, ambako kwa hivi sasa wanachukua zaidi ya miezi 2 mpaka 3 kupata majibu.